Na tatu, kama kuna watu ambao, Mheshimiwa Rais, wako na subira, yaani ile uvumilivu, ni watu wa Emali, kwa sababu hao ndio watu kwanza wamenyimwa maji ya Noldresh. Hawa tiwo muibadawa keuo. Na kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tumekubaliana tukae na majirani wetu vizuri, hiyo laini mpya ambayo mnataka kutengeneza, tuhakikishe watu wa Emali wamepata maji. Kanaimulea. La nne, Mheshimiwa Rais, in your transport corridor, this is the corridor ambayo ina transport all the export. Na nimekuwa nikifikiria jambo hili. Emali should have an SGR cargo station. Yaani ikisimama hapa tunapakia cargo ya maembe na machungwa yanaenda wapi? Mombasa. Kanatiwa. Lingine ni hili. This is the town in Makueni with the largest youth. Na kitu ambacho kinanisumbua, Mheshimiwa Rais, na nitakuambia, nishtaki tu mtu mmoja. Kuna shamba ya SGR iko hapa. Na tumewaambia wapatie hao vijana wacheze mpira. Na wamekataa. Kanatiwa. Niwo. Mheshimiwa Rais, toa tu amri. Tuwatengenezee hawa hapa wacheze mpira, because sport is one of the way of helping these young people. Sawa, eh? Haya. Two more things. The second last one ni hii. Amrisha tu, alafu hawa utaona. Ukisema hiyo hata hapa kutoka itakuwa ngumu. Mheshimiwa Rais, I have mentioned when I was in Konza kwamba hii barabara hapa we have some reprieve, lakini hii barabara inaua hawa vijana sana. Si ndio? It is a very bad road. Kwa hivyo Mheshimiwa, kabla hata tujatengeneza ile mpango yako ya dual carriage, ile hospitali ya Makindu kwa Mutuse huyu tuitengeneze iwe a national trauma center. Na wale ambao wanaumia sana, the biggest ward in Makindu ni ya watu wa bodaboda. Na chairman uko hapa. The last one is this, Your Excellency. Nilienda nikamwona huyu rafiki yangu tulifanya kazi na yeye, anaitwa Alice Wahome Waziri huyu. Na tukakubaliana hivi. Hawa Wakamba wanataka title deeds na zimekaa kwa maofisi. Zile 2000 za hapa, kuna zingine 6000 ziko mahali panaitwa, wanaitwaje? Wacha nguu, Kaungune, Kaibi. It is still in Kibwezi West. Na Mikululu is still in Kibwezi. So ukiamrisha hawa watu, we are even ready to support, Your Excellency. We are ready to put resources tusaidie hawa. Wapatiane hizo title deed zote. Alafu the only thing, Mheshimiwa Rais, utasikia ukikuja Ukambani, utasikia wakisema tu asi, kwa sababu umewapatia hizo vitu zote. Ukitumalizia.